Mchakato wa BBI katika bunge la kitaifa, ikiwemo ikiwa mswada huo utabadilishwa au la. Spika huyo amepinga hatua za kuvuruga marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI kwa kusema wabunge hawana idhini kubadilisha mswada huo.
Mvurugano katika bunge la kitaifa kuhusiana na ikiwa vipengele katika mswada wa BBI utabadilishwa au la umekomezwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Katika uamuzi maalum kwa bunge la kitaifa, spika ametoa amri kuwa mswada huo utapitishwa na wabunge bila kubadilishwa kulingana na kipengee 257 cha katiba, licha ya pendekezo kutoka kwa baadhi ya wabunge kubadilisha mswada huo.
Additionally, the committee notes that pursuant to the provisions of Article 257, Clause 10 of the Constitution, Parliament cannot replace or usurp the people's views on a popular initiative with its own. It therefore rules out amendments to a popular initiative bill, finding instead that the only changes that may be made to such a bill would be correction of any errors of form.
Tetesi zilikuwa zimeibuka kuwa kumekuwepo na dosari katika mswada wa BBI na huenda mswada huo si sawa kisheria kutokana na pendekezo la kuongeza maeneo bunge 70 nchini, wakidai kuwa huo ni wajibu wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Spika Muturi anadai kulingana na utathmini wake mswada wa BBI uko sawa kisheria.
The question of unconstitutionality of the provisions becomes moot, or at the very least premature, as the bill must be submitted to the people in a referendum. Any attempt by the Speaker to make a preliminary finding on the constitutionality of the provisions would be premature, speculative, and ultimately an exercise in futility.
Japo tayari kuna kesi 11 za kupinga BBI mahakamani, swala ambalo lilizua tumbo joto katika mjadala wa BBI katika bunge la kitaifa, afisi ya spika imefanya uamuzi kuwa kesi hizo za mahakama sio kizingiti kwa kupitishwa au kuangushwa kwa mswada wa BBI katika bunge la kitaifa. Ingawa bunge wameonyesha dalili kuwa huenda wakapitisha mswada huo jinsi ulivyo, maseneta wameshikilia kuwa ni sharti waufanyie marekebisho kuondoa makosa. Pendekezo la kuongeza maeneo bunge 70 katika mswada wa BBI likiwa kizingiti kikuu.
Speaker, what we are trying to do now is create an organ that will do what Okoth Ogendo, as our professor used to tell us, visit on you the fear of God and the terror of the devil tied together. And you can imagine, Mr. Speaker, when you are staring at the fear of God and the terror of the devil, what you can do. We should not do this to our country.
To water down one of the best constitutions in the world is not only illegal, but it's also null and void. Madam Speaker, it is my strong view that this is neither a parliamentary initiative nor is it a popular initiative, because those are the only two approaches by which a constitutional amendment can be initiated.
Wadau wa masuala ya kisiasa wakidai kuwa ikiwa bunge la seneti na lile la kitaifa yatapitisha miswada tofauti, basi huenda Wakenya wakaelekea mahakamani kuzusha kuhusu uhalali wa mchakato wa BBI.
Politics are dynamic, Madam Speaker. Let us reason. Let us see what we can do. And the people out there, this document is coming to you. This is not your document. This is a document of a few people. We are only lying to ourselves because we have all decided to become subject to their ideas, to their minds. We are captives.
Kitumbua cha marekebisho ya katiba kupitia BBI kitazidi kuingia mchanga ikiwa maseneta watazidi kutishia kuondoa baadhi ya vipengele vya kubadilisha katiba. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.
21. First.
Shukran sana Irene Mwangi kwa.